Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Rais Putin amesema kama alivyonukuliwa, kwa mtazamo wa kijeshi na kiufundi, bila shaka tuko tayari kwa vita vya nyuklia. Urusi tuko tayari muda wowote ule kupigana vita vya nyuklia. Wanajeshi wa Urusi daima wako katika hali ya utayari wa kupambana. Hili ndilo jambo la kwanza. Pili, kwa ujumla, mifumo yetu ya nyuklia ni ya kisasa. Ni ya kisasa zaidi kuliko mifumo mingine yeyote ile duniani. Ni sisi tuna Marekani ambao tuna mifumo kama hii, lakini mifumo yetu, mifumo ya Urusi ni ya kisasa zaidi. Aidha, rais huyo wa Urusi ameendelea kusema kuwa ikiwa washirika wa Ukraini watatuma wanajeshi kwenda kuisaidia nchi hiyo iliyokumbwa na vita, hilo halitobadili chochote katika uwanja wa vita kama ilivyokuwa kwa hatua yao ya kuipatia silaha Ukraine. Habari hizi ni kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Pars Today lililochukua kopi ya habari hii toka shirika la habari la Urusi liitwalo TASS, TASS News Agency. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema kuwa nchi yake iko tayari kutumia silaha za nyuklia ikiwa tu kutakuwepo na tishio kwa serikali na uhuru wa taifa lake. Kauli hiyo ya Rais Putin ni kama onyo, ni onyo la wazi, ni onyo lililo wazi kwa mataifa ya Magharibi kabla ya uchaguzi mkuu nchini Urusi. Uchaguzi huo unategemewa kufanyika wiki hii ambapo Rais Putin ana asilimia kubwa zaidi ya kuibuka na ushindi na hivyo kuiongoza nchi hiyo kwa muda mwingine wa miaka 6. Bado yupo yupo tu. Ni miaka mingine 6 anachukua Putin. Rais Putin ametoa onyo hilo katika mahojiano aliyofanyiwa na kituo cha television cha serikali ya Urusi yaliyorushwa hewani leo hii. Putin alimuelezea Rais Joe Biden wa Marekani kama mwanasiasa mkongwe anayeelewa kikamilifu hatari zinazoweza kutokea ikiwa mzozo utatanuka, ikiwa mzozo wa Ukraine utatanuka, lakini akasema kuwa hafikirii kuwa ulimwengu unaelekea kwenye vita vya nyuklia. Wakati huo huo, Rais Putin amesisitiza kuwa vikosi vyenye dhamana ya silaha za nyuklia vya Urusi vimejitayarisha kikamilifu, viko tayari muda wowote, yaani viko imara kuingia vitani, viko tayari kutumia silaha za nyuklia, huku akisema kuwa mifumo ya silaha za nyuklia ya nchi hiyo, iwe ni mifumo ya angani, iwe ni mifumo ya majini au mifumo ya ardhini, akasema mifumo yote hiyo ni bora zaidi kuliko ile ya nchi za Magharibi. Rais Putin amesema silaha za Urusi za nyuklia ni bora zaidi maradufu kuliko silaha za nchi za Magharibi. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.